Nachowaambia watu wa Simba, wewe unajijua wewe ni mwana Simba, wewe unajijua wewe mwana Runyasi, wewe unajijua wewe ni Kolo, wewe unajijua kabisa kwamba wewe
Salamu hizo.
dunduka, kaa ukijua wakati wako wa mapambano bado.
Bado kabisa.
Laiti mngekuwa na akili na uelewa, hii slogan ya ubaya ubwela mngeileta msimu unaokuja, kwa sababu ingekuwa ni sahihi. Simba amechukua misimu minne, sisi tuko bench tunakuangalia mnavyojipapatua. Misimu minne brother, bado hatujamaliza misimu minne, tunamaliza msimu huu. Subiri tumalize wakati wetu, tuchukue misimu minne, twende sasa tukaingize bato la kugombania nafasi ya kuchukua mara ya tano. Nichukue mimi au chukue wewe? Tukakae kwenye kiti tuyapange tuyajenge. Lakini unavyorukaruka wewe maharage tu kwenye chungu, utaiva sio muda mrefu. Yaani uchukui chochote. Wewe uchukue mara nne, mimi nichukue mara tatu. Inakuja. Nani kakwambia? We nani? We mtoto mdogo tu 36. Mimi nimezaliwa 35. We mdogo wangu tu. Kaa utulie. Sawa? Fikisha salamu kwa kina Mandala Simba. Wale wamekaa vikao, wana huyu mtu tunamfanyaje? Huyu mtu bana, tusipokuwa makini hataipeperusha bendera ya Afrika. Kwa sababu usajili ambao Yanga wamefanya ni mkubwa. Yanga hii kila mchezaji anatamani kwenda kwao. Chama tulimtaka, mwisho wa siku ametuacha, kakimbilia kwenye Neema. Na ndio maana hata thank you hatukumpa.
Soremba.
Sasa tunatakiwa watu tuwafelishe. Yule mtoto wa kucha wa Charambe huku, yule mtoto wa huku wapi? Huyu mtoto wa Chamanzi kule mbele wanapahitaji kule, Mbande.
Bande.
Huyu mtoto wa Mbande anamwambia mimi mwenyewe na kinyongo. Huyu mchezaji nimemtoa mbali. Huyu ni mwana wa mfalme, nimekabidhiwa pale Zimbabwe. Nimemleta katika ardhi ya Tanzania. Nilikuwa bado nampenda. Lakini hao wananchi wamekuja wamemchukua.
Meiba.
Na mtoto shoga yake naye anamwambia mimi mwenyewe nilimtaka, baada ya kukukataa nikamtaka kwa mkopo. Lakini mimi kanikataa, tunamfanyaje? Tumpige kurujuani. Twende kwa Magoma, anawajua wenzake, tukatafute na watu wengine, pige kurujuani.
Kumbe alipigwa kurudiana na Magoma.
Sio Magoma. Mimi nakwambia wameshirikiana watu watatu kuhakikisha Dube afungi, kuhakikisha Yanga na drop.
Kurudiana.
Sasa wamechelewa. Wangetufanyia hii michezo mwisho mwisho wa ligi walikuwa wametuweza kweli. Lakini kwa sasa hivi gari shawaka. Ule upuzi wote waliotufanyia umeshakwisha. Yaani sasa hivi ni moja tu. Yaani ukikutana na mwana Yanga yoyote usimwambie habari ya saizi. Wewe mwambie bwana, hey, gusa achia moja twende kwao.
Chia moja mpe Dube mpe.
Atakwambia hey, safi, gusa achia moja twende kwao. Ndio salamu zetu hizo sasa hivi. Wewe ukiona unanisalimia Kizinga, habari yako bwana. Mimi nikikwambia gusa achia moja twende kwao, wewe rudisha mkono hivi.
Poa.
Safi, gusa. Wewe nijibu tu gusa.
Nenda hiyo.
Nikikwambia gusa achia moja twende kwao, unaniambia safi, gusa. Gusa. Sisi hao.
Sasa hivi mnaendelea kushika mkia, mwenzenu upo mbele, nyie mpo nyuma kwa pointi moja tu.
Tarehe moja njoo hapa. Sio tarehe moja. Tarehe 29 tukutane pale KMC Complex. Njoo. Alafu wewe utaniambia unataka kula kitu gani baada ya mechi kuisha. Sitaondoka. Simba anakwenda kushika nafasi yake aliyokuwa ameizoea, nafasi ya pili.
Simba.
Simba mpaka kufikia tarehe 29 Simba kileleni hayupo. Na tunasema haya, msije mkakaa mlipokaa kwenye vijiwe vyenu vya kahawa mkaanza kumdiscuss Kizinga. Hili ni jambo la kitaifa. Tumeshakaa vikao wana Yanga wote. Wana Yanga wote tumekaa vikao. Sasa kama unataka kuroga karoge matawi yote ya Yanga. Mimi ni msemaji. Tumekaa vikao, lazima Simba mpaka kufikia tarehe 29 kileleni hayupo. Hatuwezi kupindua mwaka tu Simba yuko kileleni pale. Hii rangi hii ndio imeleta uhuru wa nchi.
Yaani na njano.
Hii rangi ndio rangi ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anaipenda, muasisi wa nchi hii. Sio rangi nyekundu. Hii rangi inatakiwa irudi kwenye msimamo wa alama ya ligi kuu pale pa. Na tukishakaa pale tunawapungia mkono hivi.
Hai.
Achia, achia. Kama watajibu kwa kina Mandala utasikia twende kwao. Achia, twende kwao. Achia, twende kwao. Salamu zetu hizo dada.
Ubingwa umekaaje?
Ubingwa wa kwetu.
Yaani ubingwa wa kwetu, tegemea vitu vitatu kutoka kwetu.
Cha kwanza
Jambo la kwanza, tegemea kuiona Yanga ikichukua ubingwa wa NBC msimu huu kwa namna yoyote. Wanarukaruka tu hao, watakaa.
kama maji.
Watakaa sababu sisi tuna vitu vingi sana kuliko wao. Tuna waganga wengi mno kuliko wao.
Nyie mwenyewe ni waganga sana unaonekana.
Wao waganga wao wako sijui 38. Sisi tuna waganga 850.
Bwana. Acha wewe.
Waganga wao wako wangapi? 28.
28.
Lakini sisi tuna waganga 850. Zanzibar wapo, Kigoma wapo, Sumbawanga wapo, Mbeya wapo, kokote ikipigwa ni simu hii.
Acha. Dunia nzima hiyo.
Ndio maana tarehe 19 walirukaruka kama maharage, wakaja mpaka Makumbusho kwenye tawi lao hapa, wakawaita wakaingia ndani humo, wakawaaminisha kateni tiketi jamani, huyu mjinga tushamkamata, yani tumeshamteka kila kona. Mimi niko pembeni nimeweka kiti changu na waangalia, afu nacheka na kunywa maji ya GSM.
Unajua kasi tuna waganga 800.
Nilikuwa nakunywa maji ya GSM water yanashuka buu. Alafu nawaangalia na wazumu, nasema nyi washenzi nyinyi.
Una uhakika waganga wanafanya kazi.
Hivi mnatujua kweli nyinyi? Na Maxi Mpia na Kia Zizi Stefano alileta balaa katika bara la Afrika kwa kufunga goli lenye umbali wa mita 859,000.
Tali.
VAR ikakataa, huku roho yake naumia.
Da.
VAR anasema katika nafsi yake goli, alafu huku katika macho anasema sio goli, moyoni nakubali goli, sio goli.
Biara hiyo.
Motsepe rais wa Kafu anasema mnisamee wa Tanzania, wana Yanga mnisamee, nakubali ni goli.
Ilitokea tu ile.
Niliumia sana, nitamani nimwambie kama goli weka kati. Wanapagawa. Hii ndo Yanga. Gusa achia twende kwao. Kwa hiyo ni watoto wadogo hawa. Nakwambia hivi, picha ndogo tumewaonyesha kujibu ubaya walioufanya dhidi ya wachezaji wetu, dhidi ya timu yetu, na tulishawajua wako watatu. Hawa tutawafikisha kubaya. Huyu mmoja ambaye yuko nje ya mkoa, huyu anashuka daraja.
Kina nani?
Huyu mtoto ambaye yuko nje ya mkoa, nitafute kivingine nitakwambia. Huyu mtoto ambaye yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ambaye ameshiriki na yeye, anajikuta naye mkubwa, huyu tunamshusha daraja. Ila hawa watu wawili, mtu na shoga yake, mjomba wake na kina Mandala, huyu tuachie sisi.
Azam
Ubaya unawarudia wao wenyewe.
muda tu.
Ubingwa uchukui. Tuna waganga 859,000, tuna mashehe milioni 800, tuna watumishi wote unaowajua katika nchi hii, mpaka yule mtumishi ambaye yuko Kongo aliyekimbia hapa kwa mambo ya hovyo, naye pia tuko naye.
Kila kitu umemiliki. Acha.
Unapita wapi?
Mtumishi wa Busa yule.
Unapita wapi? Huku Kibwana, huku Kibabage, Atola kwa Siao, Boka. Unapita wapi? Dickson Job, Ibra Bacca, Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, Kapteni. Unapita wapi? Yaani tuna hao wote hao wanaziwia goli. Unapita wapi?
Ngumu.
Ngumu. Kwa hiyo hao ni watoto wadogo tunao. Hawa wataenda kokote. Ubaya walioufanya ndio unaokwenda kuwatafuna wao. Si umenielewa? Kwa walichokifanya wanakijua kwenye nafsi zao. Wakae wakijua kile walichokifanya ndio kinakwenda kubadilika. Kwa hiyo wasizilaumu nafsi zao, wajue kwamba waliyafanya wenyewe. Siku zote ukianza ubaya, yule anayemaliza anakuja na spidi moja kubwa mno. Kwa hiyo hawa kufikia tarehe 1 hawapo kileleni, na wakishuka wameshuka moja kwa moja. Na usijidanganye kuhangaika kwenda kutafuta namna ya kurudi kuiroga tena Yanga. Yanga hii tayari imeshawekewa ulinzi mzito. Nuni wal karamu zimepigwa nyingi, watumishi wamepiga maombi mengi, waganga wamepiga manyanga mengi kwa ajili ya kuilinda Yanga hii.
Tali.
Kwa hiyo ukija na vidawadawa vyako vya kibiriti upele, ukija na vidawadawa vyako sijui vimeandikwa dua sijui nini, kombe kwamba umenuia kwenda kuifanyia mabaya Yanga, umeondoka tena, unakwenda katika hali mbaya. Kama ulikuwa mwembamba, utakwenda na maji ukiwa umenenepa.
Utakuwa na kitambi kama cha Buchuti, msemaji wa Burundi kule. Watu watabaki wanakushangaa, huyu tulikuwa naye hichi kitambi kimemtoka wapi? Kumbe umekwenda kuchezea ardhi ya Dar es Salaam Young Africans. Haichezewi.
Kwa kumaliza, maana umesema kwamba mpaka mwezi wa kwanza hawapo. Sasa unawapa salamu gani ndugu zako kwa kumaliza Simba?
Nachowaambia watu wa Simba, wewe unajijua wewe ni mwana Simba, wewe unajijua wewe mwana Runyasi, wewe unajijua wewe ni Kolo, wewe unajijua kabisa kwamba wewe da dunduka, kaa ukijua wakati wako wa mapambano bado.
Salamu hizo. Bado kabisa.
Laiti mngekuwa na akili na uelewa, hii slogan ya ubaya ubwela mngeileta msimu unaokuja, kwa sababu ingekuwa ni sahihi. Simba amechukua misimu minne, sisi tuko bench tunakuangalia mnavyojipapatua. Misimu minne brother, bado hatujamaliza. Misimu minne tunamaliza msimu huu. Subiri tumalize wakati wetu, tuchukue misimu minne, twende sasa tukaingize bato la kugombania nafasi ya kuchukua mara ya tano. Nichukue mimi au chukue wewe? Tukakae kwenye kiti tuyapange tuyajenge. Lakini unavyorukaruka wewe maharage tu kwenye chungu, utaiva sio muda mrefu. Yaani uchukui chochote. Wewe uchukue mara nne, mimi nichukue mara tatu. Inakuja? Nani kakwambia? We nani? We mtoto mdogo tu 36. Mimi nimezaliwa 35. We mdogo wangu tu. Kaa utulie. Sawa? Fikisha salamu kwa kina Mandala Simba.